Naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini ni influencer na ni influencer bora kabisa wa mwaka 2024 kwenda 2025. Lakini ni mtangazaji kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, na ni mmiliki wa chombo cha habari kinaitwa 7 Media. Leo hii nimewaita hapa kwa ajili ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kulianzisha jambo linaloitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa zaidi ni kwenda kuyasema yale mazuri yote yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake kuanzia tangu alipopokea kijiti kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli mpaka leo hii tunakutana hapa katika HQ ya 7 Media. Yapo mambo mengi yamefanyika, na sisi kama waandishi wa habari au sisi kama online TV tutapata fursa kwa pamoja ya kuweza kuyaangazia ili wananchi waweze kuwaona. Kwa kwanza, online TV sasa hivi Tanzania zimekuwa ni nyingi sana, na kila mtu anafanya kazi kwa namna ambavyo yeye anaona, na kuna watu wachache wanaweza wakachukua fursa zetu sisi kama wamiliki wa online TV na wakaanza kupata pesa ambazo tulipaswa kupata sisi kama online TV. So tulikaa tukafikiria, tukaona ni vyema tuwe na umoja wetu, tuwe na sehemu yetu ya kusemea, tuwe na chama chetu, tuwe na sehemu yetu ambapo likitokea tatizo lolote la online TV mwenzetu tunaweza tukakutana pamoja na tukaongea namna bora ya kuweza kulitatua kama ni tatizo au kumpongeza kama ni jambo jema amelifanya. So kupitia maiki hizi ambazo zimekusanyika hapa, tutatoka na tamko la pamoja ambalo tamko hilo tutaenda kulisajili. Tukishalisajili tutakuwa na sehemu yetu inayoitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Wale watakao agree tutaenda nao pamoja, wale ambao wataona kwa sasa hawawezi kuagree tutawaweka pembeni wakajifikirie, and then siku wakiona tunaweza kwenda nao pamoja watakuja, tutaondoka nao kwa pamoja. Na najua kuna watu wameleta maiki hapa, lakini yeye sio mmiliki wa chombo cha habari, sio mmiliki wa online TV. Tutawapa barua maalum ambayo mtapeleka kwa viongozi wenu au kwa wamiliki wa chombo chenu cha habari kwa lengo la kumwambia hichi ambacho tunataka kukifanya, and then tutaitana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia wale ambao wako tayari kwenda pamoja, na wale ambao hawatakuwa tayari tutaachana nao na sisi tutaendelea kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Sijui kama hilo kwenu ni jambo jema. Nawauliza nyie waandishi wa habari, watupeleke kwenye majimbo yao, watuonyeshe kwamba mimi 2020 niliahidi hili na hili na nimetekeleza, ili tushike bango la kwao na kusema na yeye hana deni kwenye eneo hilo.
Jema.
Ni fursa kubwa kwa wabunge, lakini ni fursa kwa mawaziri. Sisi nadhani unaona vyombo vya habari hapa zaidi ya 50 ambapo tuko tayari kushirikiana na mawaziri wote wa nchi yetu ya Tanzania, watupeleke kwenye miradi ambayo wametekeleza kupitia wizara zao. Watuambie bwana, hapa sisi tumefanya katika awamu ya 6 tumefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha ili kutimiza adhima ya neno mama hana deni katika nchi yetu ya Tanzania, na tumpe nafasi Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuiongoza nchi yetu 2025 2030. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Lakini ni fursa kwa makampuni mbalimbali ambayo yamepata faida, yamenufaika na uongozi wa Dr. Samia, yamenufaika kwa namna moja au nyingine kwenye biashara zao kutokana na uongozi bora wa Dr. Samia, kushirikiana na sisi tuzunguke katika mikoa yote kama kampuni kijinadi. Kwa mfano, kampuni ya mfano nataka nitoe hapa ni kampuni inaitwa Magic Builders International.
Magic Builders International tayari wako tayari kutembea na waandishi wa habari kusupport ziara yetu ya mikoa yote 15, kwa sababu wao wanasema, Magic Builders wanasema katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, uzalishaji wa bidhaa yao ya White Skim Wall Put na Magic Gypsum Board umekuwa ni mara 5 mpaka 6 ya kiwango ambacho kilikuwa kabla Dr. Samia hajaingia madarakani. White Skim Wall Put ambayo tunaijua inatumika kwa ajili ya kulinda rangi ya nyumba isishambuliwe na wadudu, this time ime take over katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa Magic Builders ni kampuni ya kwanza ambayo itafacilitate. Tunajua tunaposafiri kuna vitu vingi vinahitajika. Tunaposafiri tunahitaji magari ya kusafiria, na kuna sehemu zingine hatuhitaji magari, tunahitaji kusafiri na ndege. Tunahitaji tiketi za ndege kwa ajili ya kusafirisha waandishi wa habari kwenda. Tunajua tunapokwenda huko katika mikoa tunahitaji hoteli kwa ajili ya kufikia, kulala. Tunajua.